Wengine hapa nikisema mbinguni ni nchi, wengine hata tuelewani. Fungua kile kitabu cha Waebrania sura 11 kuanzia mstari wa 13. Waebrania sura 11. Waebrania sura ya 11. Ili kabla hatujaanza kujifunza namna ya kuishi kwenye ufalme wa Mungu kwa imani, ili kabla hatujaanza kujifunza imani sasa, kwa sababu imani huwezi kuitumia katika eneo ambalo hujui maana yake nini. Nataka tujifunze kwanza kuhusu ufalme wa Mungu, kwa sababu watu wengi wanachanganya kati ya ufalme wa Mungu na dini. Dini ni mifumo ya kumtafuta Mungu, lakini ufalme wa Mungu ni serikali kamili. Hiki kitabu cha Waebrania kinazungumzia sana watu wa imani, wakina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wakina Sara, watu ambao walimwamini Mungu. Ile waraka wa Waebrania sura 11 ukianzia mstari wa 13 pale anasema hivi: hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Ule mstari wa 14 anasema hivi: maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Ule mstari wa 15 anasema, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Ule mstari wa 16 ndio nataka uone kwa makini. Anasema hivi: lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Nchi iliyo bora. Hapo nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Umeona huo mstari? Maana yake nini? Mbinguni ni nchi. Kama unavyoiona nchi ya Tanzania, mbinguni ni nchi. Waitamani nchi. Hawa wote walikufa wakitamani nchi ya mbinguni. Mbinguni ni nchi, ndipo Baba yetu wa mbinguni anapokaa. Mungu anakaa mbinguni. Sisi alitutengenezea dunia hii tuje tutawale huku duniani, yeye aendelee kutawala kule mbinguni, ndio akatutengenezea hii nchi. Hii inaitwa dunia. Haleluya. Na tunapoishi hapa, ninataka nikupe mtazamo uanze kujua kwamba upo kwenye ufalme wa Mungu, uko hapa duniani, lakini kuna mahali ulitokea. Ulitokea wapi? Mbinguni, katika nchi inayoitwa mbinguni. Hapa duniani unapita, ulikuja kwa kipindi kifupi kufanya kazi fulani ambayo ulitumwa. Ukimaliza unarudi, huna haja kuendelea kukaa hapa duniani. Uko hapa duniani kwa kusudi maalum, ndio maana hatufanani. Kuna kitu cha kipekee ambacho umekibeba ndani yako ambacho ukishamaliza huna haja kuendelea kuishi hapa duniani. Ndio maana Paulo anasema nimepigana vita vilivyo vizuri vya imani. Imani nimeilinda, vita nimemaliza. Vita nimemaliza, imani nimeilinda. Akaondoka, hakuwa na haja ya kuendelea kukaa. Kwa hiyo ukiendelea kuona bado unaishi, una kitu cha thamani cha kufanya. Haleluya. Ambacho mwalimu wa darasani hawezi kukufundisha, ambacho mzazi wako hawezi akijui. Peke yako wewe ndio unaikujua. Mungu aliyekuumba na wewe ndio unajua. Haleluya. Kwa hiyo uko hapa duniani kwa kusudi maalum. Mungu alipokuwa anaumba dunia hii alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu wakatawala. Uko mahali hapa duniani kumiliki na kutawala kile ambacho Mungu amekikusudia. Sasa kuna namna ya kuishi katika hii dunia, na kuna vitu vya msingi sana unapokuwa hapa duniani unatakiwa uvijue wewe kama mtoto wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko ya mtu yanaanzia kwenye mtazamo. Mabadiliko ya mtu yanaanzia kwenye ufahamu. Mabadiliko ya mtu yanaanzia kwenye kufikiri. Yaani hapa ninachojaribu ni kukifanya ni kubadili kwanza mtazamo wako, jinsi unavyojiona. Hivi mtoto wa Mungu ni nani? Wote tuseme hivi, mtoto wa nyoka ni nyoka. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu hapo ulipo. Kwa hiyo wewe ni nini? Haleluya. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Wangapi wanaamini kwamba hapa wote ni watoto wa Mungu? Ambao wanaamini kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Sasa hapo inabidi turudi nyuma kabisa, kwa sababu usipojitambua na kujiamini kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, shetani Vuruga. Najua swala ni kujitambua. Unajua usipojitambua kwamba mimi ni mtoto wa rais, utaishi maisha ya horera. Ndio maana Biblia imeandikwaje katika Zaburi 86 mstari wa 6, anasema ninyi ndinyi miungu na wana wa Mungu aliye juu. Maana yake wewe Mungu alipokuwa anaumba dunia anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu wakatawala. Wewe ni mfano wa Mungu, wewe ni sura ya Mungu. Haya ni mambo ya kawaida ambayo tunatakiwa tuyatambue ili unapotembea utembee kwa kujiamini. Hata unapomkemea shetani, shetani yuko chini ya miguu yako. Unajua wakati mwingine watu wanamuogopa shetani. Yaani usipojitambua utamuogopa hata shetani. Hivyo unajua ukiwa na bunduki hapa, alafu anakuja na mtu ana kirungu, unaweza ukakimbia na bunduki yako kwa sababu hujitambui na hujui ulicho nacho. Tuna vitu vizuri na vya thamani. Tunaye Baba wa mbinguni aliyeumba dunia na vyote vilivyomo. Lakini Mungu alipotuumba akatuleta katika dunia hii, akatupa kumiliki na kutawala. Labda pengine mimi naongea sana. Ngoja nikusomee mstari. Mwanzo 1:26. Mimi nataka kwanza uanze kujitambua. Hii ni elimu ya kujitambua. Ili shetani asije akakuhubiria vitu ambavyo sio wewe na wewe ukajiona. Unajua kuna mtu anaweza akakwambia maneno mpaka ukajiona panzi, ukaanza kujiona wewe si mtu si kitu. Kama wale wapelelezi walioenda kuipeleleza ile nchi, wakajiona kama mapanzi, wakati wewe ni mtu mkubwa sana. Anasema Mwanzo 1:26, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki. Hapa anasema Mungu anasema tumfanye mtu. Mungu hapa alikuwa na nani? Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana ambaye ni Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Hapo walikaa, ili ilikuwa ni kamati ya mbinguni imekaa. Tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawala. Hapa nakuzungumzia wewe hapo ulipo. Tumfanye mtu nani? Wewe hapo ulipo, kwa mfano wetu. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wewe ni mfano wa Mungu Baba, mfano wetu Mungu Mwana, mfano wetu Mungu Roho Mtakatifu. Wewe ni mfano wa Mungu, maana chochote Mungu ambacho anaweza akafanya leo unaweza ukafanya. Chochote ambacho Yesu anaweza akafanya leo unaweza ukafanya. Chochote Roho Mtakatifu ambacho anaweza akafanya unaweza ukafanya. Maana wewe ni mfano wa Mungu, wewe ni mfano wa Yesu, wewe ni mfano wa Roho Mtakatifu. Kama Yesu aliweza kufufua wafu, unaweza kufufua. Kama Mungu aliweza kuumba dunia na vyote vilivyo, unaweza kuumba. Kama Mungu aliweza kuumba vitu, unaweza kuumba vitu. Ndio maana hata nguvu ya kuumba wewe unayo. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Maana wewe ni mfano wa Mungu ambaye chochote Mungu ambacho anaweza kafanya na wewe unaweza ukafanya. Kinachokutofautisha wewe na Mungu ni nini? Kwa nini? Kama Mungu sio maskini, kama Mungu sio haumwi, na wewe hutakiwi kuumwa. Hii ni elimu ya kujitambua. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya. Akasema hivi, kwa sura yetu wakatawala. Maana yake nini? Wewe umeumba kutawala. Jukumu lako ni kutawala. Unatawala nini? Samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kuna maeneo matatu ambayo unatakiwa utawale: anga, bahari, ardhi. Ndio maana tukifuatilia shetani maeneo matatu huwa ambayo huwa anaweka madhabahu zake, utakuta ameweka kuna mfalme wa anga. Ni maeneo matatu ambayo anajua Mungu amempa mwanadamu kumiliki na kutawala. Kwa hiyo shetani akitaka kukamata miliki zake anakamata maeneo matatu. Anakwenda kwenye anga, anakwenda kwenye jua na mwezi, anakwenda baharini. Ndio maana unakusikia kuna malkia wa baharini ameweka madhabahu zake hizo. Kuna miliki zako ziko kule, usipojitambua utakufa maskini. Kuna ardhi, kuna vitu vilivyoko ardhini ambavyo unatakiwa uvipate. Ndiyo maeneo matatu muhimu ambayo Mungu amekupa umiliki na kutawala. Haleluya. Wewe hapo ulipo ni mfalme ambaye unatakiwa umiliki na kutawala katika dunia hii. Sasa kila mfalme anamiliki na kutawala. Kinachokupa kumiliki na kutawala ni maarifa, ni ufahamu. Haleluya. Haleluya. Yaani najua Hapa nina vitu vingi vya kuongea, lakini ninatamani niende taratibu, kwa sababu hapa tukienda sana nitawaacha wengi, kwa sababu neno la ufalme wa Mungu mara nyingi hufundishwa sana sana, lakini ni kitu ambacho Mungu mimi amenipitisha kwa muda mrefu sana. Miaka 14 nilikuwa nikijifunza kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu mpaka nikaandika hiki kitabu kinaitwa Mambo Mungu Unayopaswa Kuyafahamu Kuhusu Serikali ya Ufalme wa Mbinguni. Kwa hiyo vitu ambavyo nimejifunza kwa muda wa miaka 14, hapa nimepewa siku 5 nifundishe. Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini ninamwomba Roho Mtakatifu anisaidie, kwa sababu mateso yote unayoyaona, mimi nilifika wakati nikaanza kujiuliza, Mungu, sisi ni wafalme, mbona tunaishi maskini? Maskini unatoka wapi? Changamoto hizi za wanadamu zinatoka wapi? Ndio maana Mungu akaanza kunipeleka hatua moja mpaka nyingine. Na hiki kitabu nimefanya tu kama summary. Nina mambo mengi, yaani kitabu kina vitabu vingi ambavyo vitakuja kuandika kuhusu mambo ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni mfalme tunayemwabudu. Hii dunia yote Mungu alikusudia iwe ni ufalme tu. Haya mambo ya demokrasia, mambo ya siasa, hayo ni mambo ya wanadamu. Hayo yalikuja kujaje? Ni baada ya Adamu kuasi katika bustani ya Eden. Aliuza, alipoteza ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu aliporudi, akarudi kurudisha kile ambacho Adamu. Ndio maana Yesu Kristo anaitwa Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alipoteza ufalme katika bustani ya Eden. Ndio maana Yesu alipokuja akihubiri anasema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Alirudi kurudisha kile ambacho Adamu wa kwanza alipoteza. Ndio maana hata katika Isaya alipokuwa akimtabiri kabla hajaja, anasema na serikali ya ufalme itakuwa begani mwake. Maana yake nini? Yule mtoto atakayezaliwa atakuja na serikali mgongoni mwake. Unajua changamoto za dunia yote ni kwa sababu ya serikali. Tulipoteza serikali ya ufalme wa mbinguni. Baada ya kuipoteza, shetani akaingia kwenye kazini. Ndio maana mifumo mingi tunayoiona hapa duniani nyingi mingi inaongozwa na serikali ya shetani. Shetani baada ya kuona serikali ya ufalme wa mbinguni haipo, shetani akaanzisha serikali yake. Haleluya. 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 Kuna serikali, kuna ufalme tatu. Kuna serikali ya ufalme wa Mungu mbinguni. Kuna serikali ya ufalme wa shetani huko kuzimu. Halafu kuna serikali za wanadamu. Kwa hiyo mwanadamu aidha yupo kwenye ufalme wa Mungu mbinguni au yupo kwenye ufalme wa shetani. Mwanadamu alipokosea, alipotenda dhambi, alipomwasi Mungu, aliingia kwenye ufalme wa shetani moja kwa moja. Maana shetani akawamiliki. Ndio maana Biblia ikasema Mungu wa dunia hii shetani. Maana Adamu aliuza serikali ya Mungu kwa shetani. Ndio maana ili Mungu apate kuirudisha, alilipa gharama ya kutoa Yesu Kristo msalaba, sadaka pale msalabani. Shetani, Yesu akashuka kule msalaba kuzimu, akamnyang'anya mamlaka na funguo za ufalme na akaja kuturudishia sisi. Kwa hiyo ndio maana hata kumiliki na kutawala ni kupambana. Ndio maana watu wengi wanashindwa kumiliki na kutawala kwa sababu hawajui kupigana vita. Kumiliki na kutawala ni vita, hakuna legelege, ni kupambana. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kupenda kusinzia sinzia vitu legelege, huwezi kupata chochote kwenye ufalme wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo baada ya Adamu kupoteza ule ufalme wa Mungu, kila anayezaliwa anazaliwa akiwa kwenye ufalme wa shetani. Ndio maana kuokoka, ndio maana Yesu, unapompokea Yesu unahamishwa kutoka katika ufalme wa giza, unaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu ambao ni Yesu Kristo, unaingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Ndio maana swala la kuokoka sio swala la kidini. Swala la kuokoka sio swala la kidini. Mungu atusaidie katika hili. Ufalme wa Mungu ni muhimu sana. Ngoja niwaambie, unajua kati ya wapinzani wakubwa wa Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni watu wa dini, Mafarisayo na Masadukayo. Dini imekuwa ni kikwazo kikubwa sana cha ufalme wa Mungu hapa duniani. Hata kwa Yesu mwenyewe walikuwa ni wapinzani wake wakubwa, walimpinga kuhusu ufalme wa Mungu, walipinga kuhusu mambo ya Mungu. Hao ndio waliomsulubisha. Haleluya. Kwa hiyo tuko mahali hapa tunahitaji elimu ya ufalme wa Mungu. Tunahitaji kujua mambo ya mbinguni. Hapa duniani Hatuna chochote. Yaani sisi hapa duniani tupo kitambo kutenda kile ambacho Mungu ametukusudia. Ukishamaliza uondoke. Jiulize mpaka sasa umefanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Mungu alipokuumba akakuleta hapa duniani, kuna jambo ambalo anataka ulifanye na ukimaliza una haja kuendelea kuishi, unaondoka. Haleluya. Kwa hiyo tunapojifunza katika hili somo la jinsi ya kuishi kwenye ufalme wa Mungu, kuna vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvijue. Wewe kama mwana wa ufalme upo kwenye ufalme wa Mungu, kuna hizi sifa chache ambazo nitazitaja hapa, unatakiwa uzijue. Sifa za ufalme wa Mungu, sifa za ufalme wa Mungu, sifa za ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza, yaani vitu vinavyopatikana katika ufalme wa Mungu ambavyo unatakiwa uvijue, au sifa za ufalme wa Mungu. Kitu cha kwanza inabidi ujue kitu kuhusu katiba. Kitu cha kwanza inabidi ujue katiba yako. Hii ndiyo katiba ya ufalme wa Mungu. Hakuna serikali yoyote, hakuna kikundi chochote, hakuna muunganiko wowote ambao unaweza kuendeshwa pasipokuwa na katiba. Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomweka katika ufalme wake, akamtengenezea na katiba. Huu ni mwongozo wa namna ya kuishi katika serikali ya ufalme wa mbinguni. Kumbuka tumesema mbinguni ni nchi. Sasa tumesema kwenye Biblia katika ile Waebrania 11 mstari wa 16, mbinguni ni nchi, hakuna nchi yeyote inayoweza kuongozwa pasipo katiba. Kwa hiyo Biblia ndiyo katiba ya ufalme wa mbinguni. Unatakiwa usome hii. Kwenye hii Biblia au kwenye hii katiba ndio kuna haki na wajibu. Wengi tunakwenda mbele za Mungu kudai haki zetu, lakini hatuko tayari kutekeleza wajibu. Hakuna haki isiyokuwa na wajibu. Unatakiwa uwajibike ili upate haki zako, na wajibu wako unapatikana kwenye Biblia. Wajibu wako kwenye nchi au kwenye ufalme wa Mungu umeandikwa kwenye hii Biblia. Utende nini ili upate nini, imeandikwa kwenye Biblia. Haleluya! Soma Biblia kama kutafuta mwongozo wa kujua ni nini cha kufanya ili nipate haki yangu. Hakuna chochote ambacho naweza kukipata kwenye ufalme wa Mungu pasipo chochote cha kufanya. Tusipende vitu vya bure. Najua sasa hivi kuna vitu hivi vya kutiana moyo, sijui njoo ukanyaga hiki upate hiki, sijui utumie maji utapata. Hivi vitu vingine tuache kudanganyana. Kweli unaweza ukapata, itakuwa ni cha muda tu, itakuwa ni kitambo tu, utaendelea kuhangaika. Lakini ukikaa kwenye neno, neno la Mungu ndio msingi wa maisha yetu, linadumu milele. Neno la Mungu limebeba nuru ya Mungu. Changamoto zote zinazopitia zinatii neno la Mungu. Kwa sababu nini? Kila unachokiona hapa duniani kiliumbwa kwa neno. Dunia na vyote vijazavyo, dunia na vyote vijazavyo viliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kila changamoto unayopitia inatii neno la Mungu. Ni kwa sababu hatujapata muda wa kulisoma neno. Hii ndiyo katiba. Unapokwenda mbele za Mungu unakwenda na imeandikwa. Unajua, ukiwa na maarifa hata kunyanyaswa kwako huwezi kunyanyaswa. Wengine katika nchi tunaweza kunyanyaswa kwa kutokujua katiba inasemaje. Usipojua katiba inasemaje, utanyanyaswa. Kuna haki zako nyingine utazikosa kwa kutokujua ili kile kilichoandikwa. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza ambacho natamani ukitambue. Unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu, ijue katiba yako. Tenga muda wa kusoma neno la Mungu. Natamani hii liwe muhimu sana. Wangapi hapa tuna ratiba ya kusoma neno la Mungu? Maana kama tunataka mabadiliko katika haya maisha, tunataka tusome neno la Mungu. Maana Mungu ndiye Mungu ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno. Neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Kama hatusomi neno la Mungu, tusitegemee mabadiliko. Unajua hata na maombi ambayo hayana neno la Mungu hayawezi kukusaidia. Biblia inasema omba sawa, mkiomba sawa sawa na mapenzi yangu, utajua mapenzi ya Mungu ni nini kama usomi neno. Kwa hiyo hata na maombi yenyewe ambayo hayana neno hayajibiwi. Ndio maana hata kumshinda shetani anatakiwa uwe na neno. Yesu alimshinda shetani kwa sababu alikuwa anajua imeandikwa. Kama huna ile iliyoandikwa, hata na shetani huwezi kumshinda. Haleluya. Haleluya.
Umetenga muda wa kusoma neno. Ngoja nikwambie, ukiomba sana pasipo neno itakusumbua sana. Yaani ukiwa na maombi mengi ambayo hayana neno, unakuwa ni nabii wa uongo. Na ukisoma sana neno pasipo maombi unakuwa farisayo. Una neno lakini una maombi. Kwa sababu kinachokoleza neno ulielewe ni maombi na neno, maombi na neno, ndipo hapo unaelewa. Lakini ukiomba sana ukakosa neno, na hiyo ni changamoto. Ukisoma neno sana ukakosa maombi, na hiyo ni changamoto. Kwa sababu hii Biblia imeandikwa kiroho zaidi. Inahitaji uchanganye maneno, uchanganye neno na maombi. Kwa hiyo uwe na ratiba ya kusoma neno. Mungu anataka atusaidie, lakini hawezi kukusaidia nje ya neno lake. Kumbuka shetani yeye hataki upate haki zako. Na tunajua na tunatambua kwamba shetani ndiye mshtaki wetu. Akiona Mungu anataka kukupa kitu ambacho sio haki yako, anakwenda anakushtaki. Kwa hiyo tuwe na neno. Kama tunataka msaada wa Mungu, jikite kusoma neno la Mungu. Haleluya. Tupo kwenye ufalme wa Mungu. Huu ufalme wa Mungu unatekwa na wenye maarifa ya neno la Mungu. Wenye maarifa ya neno la Mungu ndio wanateka katika ufalme. Hivi mnafikiri kwa nini wafanyabiashara wengi au wanasiasa, kwa nini wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta msaada? Haleluya. Tunahitaji maarifa, kwa sababu wale wana maarifa katika ulimwengu wa roho, wana maarifa ya ulimwengu wa roho. Na mimi hapa nimekuja kukupa maarifa ya ulimwengu wa roho. Ngoja niwaambie, haya maisha tunayoishi, kila unachokiona mwilini kimeanzia rohoni. Kila unachokiona mwilini kimeanzia rohoni. Kwa hiyo usipoweza kuteka ulimwengu wa roho, huwezi kufaulu katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana wafanyabiashara na wanasiasa na watu waliofanikiwa wengi, unakuta mtu ana mganga wake au mwingine na mtume wake. Ni watu ambao wanaweza kuingia katika ulimwengu wa roho na kutafsiri mambo. Ndio maana wengi hapa tunaota ndoto hata tujui maana yake nini. Ndoto maana yake na kuonyesha kitu kitakachokuja na kuonyesha kesho na kesho kutwa yake. Hatujui hata kutafsiri ndoto. Lakini tafsiri ya ndoto zote ziko kwenye Biblia. Huwezi kusoma, huwezi kutafsiri ndoto kama hujui neno la Mungu linasemaje. Maisha ni roho. Wewe mwenyewe hapo ulipo ni roho. Unaishi kwenye nyumba inayoitwa mwili. Ndio maana hata ukifa leo wanasema huu ni mwili wa nani? Mwili wa marehemu. Maana mwenye mwili hayupo hapo, ameshaondoka. Kwa hiyo hapo ulipo wewe ni roho. Wewe ni roho, unaishi kwenye nyumba inayoitwa mwili. Sasa mwili, ndio maana Biblia inasema enendeni kwa roho wala sio kwa mwili. Sasa wengi tunaenda kwa mwili badala ya roho. Na hiyo ni hatari zaidi. Ndio maana watu wengi tunaishi sasa hivi tuna visukari, tuna pressure, tuna misongo ya mawazo, kwa sababu tunaishi vice versa. Badala ya kutoka rohoni kuja mwilini, tunatoka mwilini kwenda rohoni. Haleluya. Biblia inasema enendeni kwa roho, kwa sababu sisi ni roho, Mungu tunayemwabudu ni roho, Yesu Kristo ni roho, Roho Mtakatifu ni roho, neno la Mungu ni roho, lakini sisi tunafanya vitu kimwili. Hakuna mafanikio. Ndio maana watu wengi wamepigwa, kwa sababu tunapeleka vitu kimwili wakati tunatakiwa tuende kiroho. Tunataka mafanikio ya kimwili kabla ya kwenda rohoni. Mafanikio yanaanzia rohoni. Ndio maana Biblia inasema katika ile waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Mafanikio yanaanzia rohoni. Na amesema katika kile kitabu cha Waefeso, Mungu aliyetubariki baraka zote za rohoni. Haleluya. Maana yake hapo ulipo tayari Mungu alishakubariki baraka zote za rohoni, baraka za ndoa, baraka za watoto, baraka za biashara. Kwa nini hujaziona? Ziko rohoni. Hujapata mbinu na maarifa ya kuzitoa zije mwilini. Usihangaike kwenda mbele za Mungu kumwomba akubariki. Mungu tayari ashakubariki baraka zote za rohoni, zote unazo. Sasa unahitaji maarifa, unahitaji ufahamu, unahitaji kujua namna ya kubadili zile baraka za rohoni zikuja mwilini. Haleluya. Ndio maana Mungu analeta semina kama hizi. Ndio maana Mungu anakuja akupe maarifa namna ya kuzipata, namna ya kuteka. Watu wanaoteka ulimwenguni wale wanaojua maisha ya rohoni. Kama huwezi kuingia rohoni, hiyo ni changamoto nyingine.
Ufalme wa Mungu unaishi kwa kujua, kwa kuwa na maarifa ya neno la Mungu. Kama leo una ratiba ya kusoma neno la Mungu, au pengine wengine wanaweza kuwa ni changamoto ya kusoma, lakini kumbe Mungu anaweza kukupa njia. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, yeye hana uwezo wa kuona kabisa, haoni, lakini alitafuta ujanja, akaniambia nitafutie, ana simu ile simu yake ameweza kusikia, ameweza kuweka Biblia ya kusikia, anasikia neno la Mungu kila siku, haoni, lakini anasikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Unaweza ukashangaa sana, anajua neno la Mungu hata kuzidi na watu leo wanaoona. Tafuta kujua maarifa, tafuta kujua neno la Mungu, tafuta kujua Mungu anasemaje. Haleluya, haleluya. Mungu alipomuumba mwanadamu, iko hivi. Mungu alikuwa strategic sana. Alipokuwa anaumba dunia hii, alikuwa anatengeneza mazingira kwanza, alafu anakuja kuumba kile kitu kitakachokaa katika ile mazingira. Mungu alipoumba, kabla hajamuumba samaki, alitengeneza mazingira kwanza ambayo ilikuwa ni maji. Kwa hiyo akamuumba tena samaki akamweka kwenye maji. Kwa hiyo mazingira ya samaki ni nini? Ni maji. Kabla hajaumba mimea, alitengeneza mazingira ambayo ni ardhi. Kwa hiyo alipoumba ile mimea akaiweka kwenye ardhi ili iweze kuishi, ndio mazingira yake. Lakini pia hata nyota kabla hajaziumba aliziweka, alizitengenezea mazingira ya kuitengenezea anga. Vile vile hata kabla hajamuumba mwanadamu alitengeneza mazingira ambayo ilikuwa ni bustani ya Edeni. Ukifuatilia maana ya neno Eden, Edeni sio bustani kama unavyoona mazingira ya kulima, hapana. Edeni ni mazingira yenye uwepo wa Mungu, presence ya Mungu, mazingira ya Mungu. Kwa hiyo ukimwondoa samaki kwenye maji, una haja kumwambia kufa. Ukimwondoa mmea, ukiondoa mmea kwenye ardhi, una haja kuambia nyauka, utanyauka wenyewe. Kwa hiyo mwanadamu kinachomhangaisha mpaka sasa hivi ni kwa sababu hayupo kwenye mazingira ya Mungu ambayo alimuumbia akamweka, na ndicho kinachomfanya mwanadamu ahangaike au ni mtu wa kutapatapa mpaka dakika hii. Ni kwa nini hayupo kwenye mazingira yenye uwepo wa Mungu? Kwa sababu mazingira ya mwanadamu ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unapotoka katika maisha ya mwanadamu, anakuwa ni mtu wa kuhangaika na kutapatapa. Haleluya, haleluya. Na kinachosababisha Mungu akuondoe kwenye uwepo wake ni nini? Ni dhambi. Mungu alimwambia Adamu kwamba ukila ya matunda hakika utakufa. Kifo cha mahali pale ni kufanyaje? Ni ile kukata kwa mawasiliano na mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Manake dhambi inakata mawasiliano kati yako na Mungu. Ukitenda dhambi ndio inakuondoa katika uwepo wake, na shetani anaweza kukushughulikia. Shetani anajua kwamba huyu mtu akiwa katika uwepo wa Mungu siwezi kumgusa wala siwezi kumshughulikia. Badala yake anachokifanya, anatengeneza mazingira ya wewe kumkosea Mungu ili Mungu akuondoe katika uwepo wake apate kukushughulikia. Watu wengi tunaishi maisha ya kuhangaika na kutapatapa. Kwa nini? Kwa sababu tulikosa, Mungu akatuondoa katika uwepo wake, na sasa tunahangaika. Ni kama vile samaki ameondolewa kwenye maji. Watu wengi tunaishi katika maisha ya kufa kufa. Ndio maana Yesu alimwambia yule mtu aliyefiwa na babake. Yule mtu alipomwambia kwamba nimefiwa na babangu, nataka niende nikamzike, akasema waache wafu wawazike wafu wao. Kuna watu wengi wanatembea kumbe wamekufa. Maana yake hawana mawasiliano na mahusiano na Mungu. Wametenda dhambi, dhambi imekata mawasiliano kati yao na Mungu. Watu wengi unaona wanatembea kumbe wamekufa. Watu unaona ukawa unaongea kumbe unaongea na maiti, unaongea na marehemu. Haleluya. Haleluya. Lakini sisi ambao tunamwamini Mungu, sisi ambao tumeokoka, sisi ambao tupo katika Kristo Yesu, kitu cha kwanza ambacho ukiokoka, kitu cha kwanza ambacho ni cha kwanza kabisa ni kurejesha uhai wako, ni kurejesha mahusiano yako kati yako na Mungu. Haleluya. Ndio maana ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu kazi yake, unapomkiri Yesu, damu ya Yesu inaingia ndani yako, inasafisha dhambi.
Ikisafisha dhambi inarejesha mahusiano. Unakuwa hai. Ndani ya damu kuna uhai, ndani ya damu kuna uzima. Kwa hiyo unapookoka, kitu cha kwanza unapata uhai, unapata uzima, unarudi kwenye bustani ya Eden, unarudi kwenye ufalme wa Mungu. Maana ufalme wa Mungu unarudi ndani yako. Haleluya. Wangapi hapo tumeokoka? Wangapi hapa hajampokea Yesu? Hawajaokoka, hajampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ili tujue tuna watu wa namna gani. Kama upo hapa hujaokoka, unyoshe mkono. Kwa hiyo sote tumeokoka. Naomba tujipigie makofi kwanza. Haleluya. Makofi, makofi zaidi kwa Yesu. Haleluya. Maana unaweza kuwa unaongea na watu kumbe hawajaokoka. Kwa hiyo inabidi hapo turudi nyuma kwanza tuongeze watu wa sala ya toba ili tuanze kwa uongofu wapya. Haleluya. Haleluya.